Kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu! Watenda hila wametenda hila, naam, watenda hila wametenda hila sana. Hofu na shimo na mtego vi juu yako, e mwenye kukaa duniani. 18. Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia inatikisika. 19. Dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Haleluya, haleluya. Jumbe wangu jioni leo, dunia kuvunjika imevunjika sana. Ingia kwa Kristo uokolewe. Dunia kuvunjika imevunjika sana. Ingia kwa Kristo uokolewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanaendeshwa na dunia, tembea na maneno ya dunia hii, wana maelekezo ya dunia hii, wanatembea na maelekezo ya waganga, wanatembea na nguvu za giza na kila namna, lakini bado hapati suluhisho ya wokovu wa maisha yake. Atapata kwa huyu ushauri, tatizo limesimama. Atasikia mashauri ya yule, tatizo bado limesimama. Wokovu haupo duniani. Anazidi kutembea kwenye kuelemewa. Akiwa binti, tamani labda mimi niolewe tu, yaani dunia inamtafutia sababu kwamba labda nikiolewa ndio nitakuwa labda nimekaa vizuri, nitaishi vizuri, nipate lolote tu ninichukue. Haleluya. Yaani binti anatamani aolewe, labda ndiye atakaa na maisha mazuri, yamkini ataokolewa, yamkini atakuwa salama. Na aliyeolewa anasema nivunje tu ni mji, nichoka kuolewa mizigo tu. Dunia kuvunjika imevunjika sana, haina suluhisho juu ya mwanadamu. Na mnena mwanaume mmoja tu, ukiingia ndani yake kwake uko wokovu Bwana, utakuwa salama binti, utakuwa salama mama, utakuwa salama kijana. Ukiingia kwa mwanaume anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yeye ni suluhisho maisha ya mwanadamu, kwake tunakuwa salama. Ila ukikaa kwenye dunia uko kwenye kulewalewa kama mlevi. Mtu aliyeelewa ukimkuta barabarani anaenda, akifika huku tena anarudi, staili hana. Kwa hiyo akiwa binti anasema niolewe, kipata ni mwanaume na mimi na nyumbani kwangu nitatulia. Ndio anaanza umalaya sasa. Akisemesha njia na lote, sisi anti, mimi kaka, si ameshapanda. Ameona eti kusuluhisha maisha yake apate ni mwanaume. Yaani umepotea kabisa. Hiyo ni dunia inakulewalewa. Hiyo ni dunia imevunjika na kudanganya. Suluhisho la roho ya mwanadamu ni kuingia ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi na hali gani mwana, kwake uko usalama wa maisha yako, wala sio dunia hiyo unaenda nayo imelewalewa. Ndio maana saa hizi wameacha hata kuolewa, wanapangishana. Si ndio amejaa nayo hayo. Nataka nipate ni mwanaume na mimi nitatulia. Unajua ukiwa na kwako naona jipikia. Leo umeamua mchicha, unapika mchicha. Nataka nikaange tu samaki, nitakaanga. Unadhani ndio suluhisho? Sasa anabebwa sababu ameokotana tu njiani huko, anataka ni mwanaume ya kubebwa kama mitumba. Anakaa wiki tatu kwenda kwenye, ameolewa huyo sasa. Si ameharibikiwa? Namna na Yesu aliye hai aweza kuwa mwokozi juu ya maisha yako. Ukiingia ndani yake jioni ya leo, binti utakuwa salama kwake Bwana. Hatubebwi kama magunia ya udaga. Kwa Yesu kuna heshima na raha. Ukiwa binti unasubia kupandela, kupandela, yaani huwa inapapa kama hizo nazo wewe kila wakati matamatu unabebwa kama na michembe. Hata michembe saa hizi na gharama 2000 kitini. Maana mkikutana njiani hata hakupi chochote, mimi nakupenda, nimekumaini, unaenda bila hela, mchembe 2000 kitini. Nani mwenye gharama wewe na mchembe? Mchembe umekwacha.
Unadhani utachukua nini bure? Wewe unachukuliwaga tu. Kwa sababu gani? Mle amewaza nipate lolote na lenyewe limejiegesha barabarani. Nika niende mnadani nikatembee tembe, umeenda kujitembeza upate limwa. Hiyo ni dunia imelewalewa, haiwezi kukuokoa. Yuko Mwokozi jioni ya leo. Ukiingia ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwake tunapata heshima Bwana, kwake tunakuwa salama, kwake tunaokolewa, tamaa zinaondoka. Wewe huwezi kuwa na mawazo hayo. Yaani uogopa uko binti unatulia kama maji ya kwenye mtungi, umesubiri mmetoke kwa Bwana. Mapapa na matamaa yale kwisha. Ukilala kwa usingizi unalala tu. Yaani huyu mwanaume alienda msalabani kate tamaa za uzinzi wa sherati, tamaa za mwili. Tunaishi kwa mapenzi ya Mungu. Binti, hatuishi kama dunia inavyolewalewa. Unakuwa yani mtulivu, papala kwisha, tamaa kwisha, unanena tu kwa lugha. Na mnena Yesu aliye hai akiingia ndani yako kijana, utakuwa salama. Yeye ataendesha maisha yako, kwake kuna usalama wa roho na mwili. Hiyo dunia unaenda nayo imelewalewa kama mlevi. Ndio maana neno unaporwa, unarudi tena, unageuka tena huko, unafika huko sasa nitafute wote talizee. Na utafuta kweli yenye mwili na yana magonjwa tena, ndio ukomeshe. Uone unatatua tatizo au unaongeza tatizo. Ukimwi na kamimba. Komesha na usikafyatue, usikaflash. Subiri uzae nao umwa huyu. Siongeze dhambi. So unataka dunia. Kanatoka nikae kanaumwa naona umwa. Wote. Hakuna hata usalama. Na ulijidanganya kana kwamba unatatua tatizo, kumbe unaiendea dunia wala haiwezi katatua tatizo. Yuko mwanaume mmoja tu aweza kutatua shida ulionayo. Nafsi yako irejee kwake jioni ya leo. Ingia kwa Kristo kuokoe na tamaa ulizonazo. Yaani mabinti ba malaya, hata mama anandoa kabisa naye yuko papa macho yako juu juu tu. Mpaka lini hayo maisha? Ameolewa akasema yani nimechoka. Sasa dunia inaanza kumwelekeza sasa, wewe ni shida gani? Fanya biashara yako, panga chumba chako, uwekwe huru. Hicho chumba unaweka danguleti na kubadilisha wanaume. Wewe toka uone. Heri uokoke leo. Tuliookoka tuna hayo mawazo. Tunatia nanga kwenye familia yangu, nasikia raha kuwa na mwanaume wangu. Yeye anampenda yeye tu. Yaani kwa Yesu kuna raha bwana. Unajua akili zinakaa vizuri. Ile baba kikosoa unasamehe. Mawazo ya kijinga jinga ya yote kwisha. Akili inatengenezwa, inalandwa, inakaa vizuri. Akikukwaza unaachilia, unasamehe. Na mneno Yesu aliye hai, ukiingia ndani yako na kuwa salama, kwake kuna uzima wa roho na mwili. Haijalishi maisha ulio nayo, toka kwenye dunia iliyovunjika vunjika. Mwanadamu anaendeshwa na haya, anaokota haya nayo, analikuta hivi ameshika. Mpaka lini hayo maisha? Yaani hata heshima haipo ya mwanadamu. Yaani hata wewe fikiria michembe na kushida imepanda grade, yaani inaheshimiwa na watu, hawezi ukachukua mchembe bila hela. Ila wewe unachukuliwaga tu. Yanakukopa bila hela. Jamani, maisha hayo kweli yanafaa? Niliwashuhudia juzi kwamba nilikutana na dada mmoja amepanga, ameweka meza, anakatakata matikiti. Unadhani anauza biashara matikiti, kumbe anajiuza na mwenyewe. Mambo ya ajabu. Hii dunia imeharibika. Yaani yeye anajiuza. Kakipita kagari anako. Unadhani anakimbiza tikiti, kumbe anajikimbiza mwenyewe. Wamsemeshe dada, kaka. Hivi maisha ni mpaka lini? Mpaka lini maisha yasiyofaa? Hiyo ni dunia iliyolewalewa. Wasiosuluhisha maisha yako, unajiharibu, umeporomoka, hauna heshima. Yukaweza kukuheshimisha jioni ya leo. Ukiingia ndani yake Bwana, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Baba ya Bwana, atakutoa kwenye dunia hiyo mbovu. Unajiuza mpaka mtu kama matikiti. Hakuna cha mfanyakazi wala mfanyabiashara wala mkulima. Yeyote aliyekaa kwenye hii dunia anatembea kwenye mashimo na mitego. Akisema toka kwenye shimo akutana na mtega na naso, hakuna usalama manake. Unajua yule ambaye hajaolewa anaona kama vile alivyo binti ni kama yuko kwenye shimo. Nitoke huko, nitoke kwenye ubinti, nataka jiondoe sasa.
Toke tu nipate lolote. Anadhani anaenda kwenye usalama, kumbe anaingia kwenye mtego tena. Au wewe umelikuta linakubeba tu njiani humo, hata kiuno kwanza hajui anayekuchukua. Swali kwa huko. Oya mshikaji, nimekumind. Yaani anayeongea tu ni mauozo. Unaelewa kabisa huyu ameelemewa. Unatembea na walioelemewa hapo naambiwa tena kuoa. Na mnena Yesu aliye hai, yeye ni Mwokozi wa ulimwengu. Ukiingia ndani yake, kwake unakuwa salama Bwana. Ndani ya Yesu tunaokolewa, unatoka kwenye nguvu ya dhambi. Yaani unapoona anasema nipate lolote, ni dhambi inayoongea, ameelemewa na matamaa. Hata kama kuna libinti liko jirani, anasema nimechoka, na mimi nipo. Huo ni uzinzi unaongea. Anatakiwa Yesu huyu, sio mti. Hivi mnaweza tamaa zinaisha kuolewa? Tamaa zinaisha msalabani. Hata niliolewa siishi kwa tamaa. Haleluya. Ndio hivyo. Sasa ukiolewa alafu huyo mwanaume akaugua. Ukaolewa mwanaume akaenda kusoma. Akaenda mbali kufanya kazi. Eti si utakuwa kama kushinda mbwa wewe. Na mneno Yesu aliye hai, akiingia ndani yako hatatoa nguvu ya dhambi ndani yako, utaokolewa na kuwekwa huru. Bwana anaingia mfalme wa wafalme kuendesha nafsi yako Bwana. Tunatembea na mapenzi ya aliye hai, roho inakuwa hai kwa Baba aliye hai. Unaishi na Mungu, sio na dunia. Haleluya. Isaya hiyo inasema kwamba dunia kuvunjika imevunjika sana. Dunia kulewa imelewa lewa kama machela. Kwa nini imeelemea mzigo wa dhambi? Dunia sio hili anga, yale unaotembea nayo ndio dunia yenyewe yaliyo kinyume na Mungu. Hayo baadhi wanaokuendesha hayo, nafanya hivi sasa unadhani utaishije hivi hivi? Tafuta na wewe unakaa na kama mwanaume kamoja tu, yaani wana maelekezo, anashauriwa, anadhani yale mashauri yana uzima, kumbe ile ni dhambi, na ndio dunia yenyewe ilivyoelemewa. Na mnena mwanaume mmoja aliye hai haweza kuwa mwokozi wako jioni ya leo, haweza kutoka kwenye tamaa ya dhambi ulionayo ukaishi kwenye utauwa wa Bwana. Kwake kuna utoshelevu. Ukiwa binti unaridhika ulivyo, ukiwa kijana unaridhika ulivyo, tamaa zimekwisha, unangoja kutoka kwa Bwana. Sio jioni unaanza mameseji na nini, unajua umenimaliza, umeniua. Ndio mameseji hayo. Unajua silali. Ndio ulio nayo hata kwenye simu. Na ni kweli nimekuua. Si nimejaa magonjwa. Na naliandikia hivyo sio limoja hata nane. Kila mmoja anamwambia yani umenimaliza usiku nikiwaza zile ipisi. Kwisha yani unanimaliza. Na ni kweli nimekumaliza. Njoo kwa Yesu kijana jioni ya leo. Ingia ndani yake uokolewe. Utoke kwenye tamaa ulizo nazo. Utoke kwenye uasherati huo. Hiyo ni dunia imelelewa kama masela. Hakika itakapoanguka utaanguka nayo. Na hautakuwa salama hata kama una dini. Wanaofanya hivyo wana dini. Ziwe kubwa ndogo zote ni dini. Ziwe za kirokole, si za kiaje, zote ni dini. Wewe salilaga afu unaishi na dunia. Hakika utaokolewa, utapona. Huwezi kupona na hiyo jehanamu. Yaani unapotembea na dunia, tembea na jehanamu yako. Si dhambi. Tunaona mambo unayofanya. Mpaka lini hayo maisha? Watu wanafanya mauaji ya ajabu. Ukimwona unadhani ni mtu, lakini anaua bila huruma. Hata mimi nikiingia ndani yuko tayari kuifyatua, wanasema fresh. Mambo ya ajabu. Na anashauriwa. Wengine wanaenda mpaka kwa madaktari, wameongozana na wanatenda tukafresh bwana, tuna mpango wa kulea mtoto. Mnaumba nyinyi? Roho ni ya Mungu. Walifanya tena kosa kuzini na kufanya uasherati, tena wanaongeza dhambi juu ya dhambi. Ndio dunia hapo anadhani kwamba anafanya nini? Usalama kwamba siendelee kuwa na mimba, aendelee kuzini. Kabinti tu kanaenda kweli kutoa mimba, sijui manini, katokolewa na madaktari. Baadaye kataolewa, hata kuzaa kawezi. Shetani alikusha kufanyisha. Na hizo damu utadaiwa. Hizo maiti hizo unazotembea nazo, hata kama dini yako inasema wewe unafaa, yuko mfalme wa wafalme. Nasema kila goti litapigwa mbele zake.
Na kila ulimi utaapa, utakiri mbele zake ili upewe msaada. Ungetubu. Heri ungegeuka jioni ya leo. Heri ungerejea kwa Baba wa Roho, ukatoka kwenye uovu ulionao, ukatubu mauaji uliyoyafanya. Watu wanaondoa mimba, unadhani ameenda chooni. Kweli haya maisha mwanadamu anaua. Mungu wa mbinguni akusaidie. Nikutana na kaka mmoja kwenye gari anashuhudia alioa mke. Sikiliza dunia, anadhani yeye anafanya jambo zuri, yaani anatoka kwenye shimo anaingia kwenye mtego. Alivyoolewa na yule kijana, kijana akapata kazi Mwanza, yule mama alikuwa Mbeya. Binti sasa, sababu hata yule kijana sio mkubwa. Amemwacha mke, amekuja kutafuta maisha huko, andae andae, kiona mazingira yanafaa amfuate. Akaja kijana watu anasema nikaandaa mazingira, nikaona mazingira ngao yanaruhusu kuishi na mke, nikamfuate. Anakukuta kana mimba nki kamepana na siketi, si ndio mnafanyaga hivi? Alikaja kana mimba, akasema mbona sasa hivi wewe umenenepa? Maisha amekubali tu, hata kusema na mimba hamna. Akatoka naye Mbeya, anajua maisha amemkubali, labda amekula viazi vya mviringo kule wanalima. Akaja naye Mwanza. Kufika Mwanza amekaa miezi miwili, hiyo tenite inatakiwa. Akaanza kuvaa tenite. Huyu mke nilimwacha miezi miwili, mimba ya hivi. Akawa anajiuliza mwenyewe, nikawa najiuliza hiki hapa nimechezewa. Sasa na yeye yule mama ameshaelewa mume wake amefanyeje? Ameelewa kwamba hii mimba ni kubwa. Akaanza sasa, dunia inaanza kumwelekeza sasa, hii dawa ni ndogo tu, maana la sivyo mume atakuacha. Mwanaume anasema nikanyamaza tu. Mwezi wa tatu uchungu, eti wanazaa miezi mitatu. Katoto kamefanana na rafiki yake mwanaume, ni kama Melanda. Na neno Yesu aliye hai aweza kuwa mwokozi wako, akiingia ndani ya moyo wako mwanadamu anakaa salama. Bwana, tamaa zinaondoka, uzinzi unaondoka, uasherati unaondoka, ulevi unaondoka, kuvuta bangi na sigara unakaushwa kwa mwanaume mmoja aliye hai milele. Yeye ajitoe sadaka ituokolewe. Hata mna amekuacha unakuwa mwaminifu. Mauzizi ishakwisha, unanena tu kwa lugha. Yaani kuna raha kweli. Yaani haya hata kwa Yesu katika uhalisia, tamaa unakuwa usijui, ishaisha. Wewe unajua kunena kwa lugha, ukija kuomba unatoka hapo kwa mwingine unafikiri yaliyo juu. Huwezi kufikiri hawala kama wewe hivyo. Mume wa mtu anafikiri hawala, mke wa mtu anafikiri hawala, atapona huyu? Si ni dunia hiyo imeelemewa, imekaa ndani yake. Hafikiri mume wake, anafikiri hawala aliyomsemesha kule, kwa sababu hana Mungu ndani, ana dunia. Haleluya, haleluya makutano. Yule kaka anasema, yani hasi moyo uliniuma, nikasema saa hizi mchezo haupo, nabeba huyu mke na huyu mtoto akitoka hapa nimpeleke mpaka kwa rafiki yangu. Nini hii? Unajua kuna dhambi zinazoumbua, yaani inatoka mtoto imefyatuka kama tofali, kama alivyo yule rafiki yake, kila kitu mpaka pua. Ana kisogo linapelekwa na kisogo kama yeye, utakataa wapi? Sasa kapewa taarifa yule mama kwamba hakuna kingine, mke wangu, siwezi kufanya chochote, lazima twende kwa mwenye mtoto, huyu sio kwangu. Yule mama kaanza, dunia sasa imeanza kumba, wewe ukipelekwa kule ndio unaachwa. Anasema nimemwacha, ana mtoto nyumbani, ametoka hospitalini. Yule kijana akatoka akaenda sehemu nyingine, maeneo tu ya Shinyanga hapo ndio tulikutana hapo. Si yule mwanamke akanyonga mtoto. Unaona mauaji yalivyo ndugu zangu, dhambi juu ya dhambi. Yaani anapotoka hapa anaona kama anaenda kwenye usalama ili asalimishe ndoa, kumbe anaenda kwenye mtego mwingine. Akisema toka kwenye mtego anadumbukia kwenye shimo, kwa sababu kinachomwendesha sio Mungu. Na neno Yesu aliye hai aweza kukuokoa ukawa salama kaka. Ingia kwake jioni ya leo. Dunia kulewa imelewa mno. Hayo maelekezo unayotembea nayo yaliyo kinyume na Mungu, hiyo ni dunia. Tena imeelemewa mzigo wa dhambi, kila kitu kinachowaza ni dhambi. Yule kijana sasa ameitwa huko, tukapanda gari moja sasa, naye ndiye anaeleza haya. Anaitwa kuna nini? Kuna msiba. Anasema sasa unaweza ukaishi na mwanamke wa hivi dada? Fikiri.
Sasa amenyonga mpaka damu yake. Je, mimi nitaweza kuishi naye huyu si jambazi? Unajua kuna mambo mengine wanadamu wanafanya kutisha. Kwa hiyo anafanya wako kwenye dunia wamekaa humo. Ingia ukae kwa Kristo jioni ya leo. Ingia kwake kuna uzima wa milele. Ingia nafsi yako ikae kwa mwenye nafsi, ukaendeshwa na Baba wa Roho, ndani yake una uzima wa milele. Bwana, hauwezi kutembea na dunia, unaipa talaka. Yaani baada ya kusema tubu kwa mume wangu, kweli kabisa mimi ni muuaji, ni tapeli wa ndoa, maana nimezini. Hataki hivi, nataka jifanye kama hana shida, auwe ushahidi. Unaona mapepo yakishazidi. Nawe mangapi umefanya hivi? Anawaza nini? Sasa nifanyeje? Namna. Unajua kuna watoto kwenye kazi. Kama unaona kazi wewe ulikuwa unazidi. Sawa. Umalaya wa nini kama unaona kazi? Sasa tulia kwa Yesu, uje kwake. Pepe pepe wewe unasemesha mimi kaka mimi. Wewe ni sikisiki. Amesema sikisiki, wewe ni sikisiki. Maumaya matamaa yako peupe kama nyanya zilizoiva. Unajua nyanya zilizoiva hazifichiki. Kipita hapo kiziangazi zimeiva humo zinakuwa cheni. Zinataka zifanyeje? Zichumwe. Hivyo ndivyo wewe na umalaya wako. Ingia kwa Yesu jioni leo. Akuokoe na hiyo dunia uliyo nayo. Tunakaa ndani ya mwana wa Mungu aliye hai. Kwake uko usalama Bwana. Tunatembea na neno lake lililo hai. Likikaa ndani ya moyo wako, unatembea kwenye njia iliyo sawa. Unatembea kwenye njia ya uzima Bwana. Unakataa mawazo mabaya. Unapinga hila za shetani. Unaelewa huyu ni adui. Unajua kwa na Yesu tu uelewe. Una Yesu unaelewi. Mtu aliye na Yesu anaelewa hii ni joka, anachukua mti. Piga kichwani. Kwisha linakufa hapo hapo joka. Nywi isha dunia. Isha tamaa. Anaanza kutembea na Bwana. Akiona tena kuna kanini nini kachura kanaruka mbele. Cheka kichwa hapo mbele yangu ni hala yangu kucheka. Nataka nitembee kwenye uzima. Tumawazo tubaya tubaya. Cheka tunaisha. Na mnena mwanaume mmoja tu. Yeye ni Mwokozi wako Bwana. Ukiingia ndani yake unakuwa salama. Fahamu zinakaa sawa kwa Yesu Bwana. Akili inarudi. Ile ambayo alifanya mwenyewe, ufahamu unafanana na mwenye ufahamu. Mungu wa mbinguni, unatembea na uungu, maana akili imekaa sawa, si kama unavyotembea na dunia hivi. Watu wanachoka na maisha, wanazimia. Awe mama amechoka na ndoa, kimkuta anaongea hata na mabinti, tokeni na nyie muone. Unajua ameelemewa, ni mzigo mzito, ameshaelemewa. Nadhani utani, sikia ni kuolewa tu. Na yeye binti asema heri afadhali walioolewa. Hiyo ndio dunia sasa. Ya sehemu yote iliyopo hamna nzuri. Heri walioolewa mama, ukipata ni mwanaume na wewe ukajua na mji wako. Wewe ndio usalama huu. Toka kwenye hayo. Usalama ni mwanaume mmoja tu, akiingia ndani ya moyo wako, hali yoyote aliyokukuta yakikata kiu ya dhambi, unatulia kama maji yaliyo kwenye mtungi, haubabaishi, hautishiwi na kitu chochote, wala dunia haiwezi kukuyumbisha. Nimewahi kuishi na binti mmoja kwa mdogo wangu, safi kabisa, yaani alitulia. Yule binti hadi raha, yaani kumsemesha semesha ovyo, una shida gani? Samahani dada, naona nimekosea. Yaani zile pepo zikijua kwamba huyu ana Yesu zinaelewa. Atakapogeuka tu, una shida gani? Wewe ni nani? Dada samahani, naona nimekosea. Na ni kweli amekosea. Yaani ukiingia kwa Yesu na pepo zinajua. Zinaelewa. Wewe ambaye hujaingia, zinaelewa huyu yuko duniani, ameelemewa na mzigo wa dhambi, ameelemewa na matamaa. Ndio maana akisema anti, mimi, hayo matamaa yameonekana. Si hayo yaliyokuelemea. Ulikuwa unasema na bibi JM. Unasemeje? Nipe sasa namba ya simu tuwasiliane. Hamna shida. 0754. Papo tu. Mwasiliane huyo ndani yako kama sio umalaya ulionao. Na namba za simu nampa ni nani yako? Wewe unatembea na dunia na limekudanganya, hata lenyewe limehemewa. Yuko asiyedanganya. Yeye ni Alfa na Omega. Amesema mimi ni wa kwanza na wa mwisho, wala hapana mwingine. Ni mkombozi wa Israeli aliye hai. Ukikubaliana naye moyoni unakuwa salama Bwana. Kwa Tunakuwa salama. Hayo madunia unayokubaliana nayo hamna usalama. Wewe chukuliwa tu. Wengine saa hizi mpaka wanachukuana kwenye WhatsApp, eti mtu anaolewa. Mapepo yamesheheni. Akiinua hivi mguu tu anaenda kwenye dhambi kwa hawala. Akiinua hivi ameenda kusema uongo. Akiinua anaenda kugonganisha watu. Hivi maisha mpaka lini? Miguu ni ya Mungu, pua ni ya Mungu, mdomo wa Mungu, mambo anayofanya yote kinyume na Mungu. Hiyo ni dunia. Toka kwenye hiyo dunia. Anasema kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu. Atukuzwe mwenye haki. Mtu anayetembea kwenye kweli ya Mungu ndiye anayetukuzwa na Mungu. Ndiye anayeinuliwa, ndiye anayeheshimiwa na Baba wa roho ni yule mwenye haki. Amesema anapendezwa na watakatifu walioko duniani, wala hawezi akapendezwa na njia hizo nazo hizo. Imba unasema cha kutumaini sina, huku na unawanga usiku. Usizani kwamba ndio utampendeza Mungu. Usizani kwamba Mungu ndiye atakuheshimu. Hamna. Wewe unaishi na dunia tu. Wewe jidanganye kuchuni sauti, maisha unayoyaishi ni ya dunia. Unakaa humo. Haya, huwezi kumuona Mungu. Hizo ni kelele. Anasema watenda hila, wametenda hila sana. Watu wanakaa kwenye dunia, wanaendeshwa na dunia, wanadumbukia kwenye mashimo. Akitoka mwana kukutana na mtego, bado hataki kujifunua aende kwa Mungu aokolewe. Unaole. Chukua hatua jioni ya leo, kampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huko ndio kuna usalama Bwana. Ukiwa umeoa unatulia, unamwoa tena unamwona anafaa. Na kwa Yesu hatuna manzongozongo mengine. Mungu anaweka pendo la agape isiyokuwa na sababu. Yaani mimi ninavyoniona mimi, Godfrey akiona ameshazimia, yaani amemalizwa. Asema ya mke wangu uko mzuri kwa kweli. Na mimi namwambia Godfrey, yaani rafiki yangu nakupenda. Yaani Mungu anaweka pendo isiyo na sababu. Na unampenda yeye tu. Sio macho kwa juu juu. Unajua unadhani ni mbwa. Yaani kutana huyu anamwangalia. Wewe umo ndani kuna shida. Ingia kwa Yesu, ondoe shida. Aondoe matamaa. Aondoe manguvu ya kuzimu. Huyo ndio tabibu Bwana. Huyo ndio mganga wa ganga. Anayeganga roho za wanadamu zitoke kwenye nguvu ya dhambi, zirejee kwa Baba wa roho, tuishi kwa mapenzi yake. Akiingia ndani yake unakuwa salama. Yaani tamaa zinakatwa, unaanza kuishi kwa mapenzi ya Mungu. Ni rafiki naye mmoja tu, Yesu wa kwanza na wa pili naye anaitwa Godfrey. Wewe sio kama wewe ulivyo, ana mume na mahawala, ana mke na mahawala. Mpaka lini hayo maisha? Hayo ni matamaa, ni dunia unaoiendea. Mwende Mwokozi wako jioni ya leo. Mwende aliyesema amekwisha msalabani, aweza kukuokoa utoke kwenye tamaa hizo nazo, utoke kwenye dunia uliyoikaa hiyo, wala haina usalama wa nafsi yako. Yuko mwenye usalama ni mwanaume mmoja tu, akiingia ndani ya moyo wako utaona usalama wa roho, unakaa kwenye utaona kuridhika mwisho, wala hauna makuu, unaridhika na yale maisha Mungu aliyokupa. Haijalishi uko binti, unaridhika na ubinti. Papa hapa anza kusema wewe utaolewa lini? Bwana kuuliza utaolewa lini, yeye anataka kuoa. Sikia jambo kila wakati linakuja kwa wakati. Eti. Yule binti alikuwa na wajibu, wakawa anamwambia niliyokuwa naishi naye mdogo wangu. Wanapiga mpaka simu dunia hii. Halo. Tuambie shemu lini sasa utavaa shemu? Anasema kila jambo kwa wakati. Asubiri mume wangu kutoka kwa Bwana. Awe Simoni, tutaishi Simoni. Ya yule binti acha. Yaani anaambia kwenye simu shetani anategeshea mitego kumpima. Anasema kokote aliko Mungu anajua aliko, tutaishi huko huko. Kuna kijiji kimoja Mbeya kiko kijijini. Siku moja hata we Idimi, nitaenda Idimi huko huko maana Mungu ameniwekea huko. Wewe binti unaweza ukasema hivi. Akasema yana we Simoni twende huko huko, si Mungu ametaka mume wangu huko huko. Haleluya. Tuna harusi siku moja ya Romani. Wakafungisha. Baadaye yule mfungishaji ndoa akasema, jamani, nataka niulize kama kuna bibi harusi hapa mtarajiwa, anyoshe mkono. Amenyosha yule binti. Watu watoka kwa kumwangalia. Anasema wewe ndio mtaja, nasubiri mume kutoka kwa Bwana. Kuna watu wanaamini Mungu, acha mazongozongo unayofanya wewe.
Ni mimi hapa ni mtarajiwa. Najua Bwana ameniahidi yuko Simoni huko kwa nitaenda. Sasa hivi anaitwa Mama Samuel. Yaani mpaka unaishi na binti unajisikia raha. Yaani anatulia. Hana papara kama wewe. Tumacho tuko juu juu. Hivi wewe unaweza kuishi na yeye tumacho hatujatibiwa na Yesu. Unajua kwa nini yaani anageuza tuma hata akiolewa hawezi kutulia. Mna shida humo. Dunia haiwezi kufanya utulie. Inakudanganya tu. Hivyo ndio juu na macho. Hata aende sijaenda wapi na mwanaume hata mwenye hela waje. Iye ni tamaa, ni nguvu. Usalama ni Yesu tu. Akiingia moyoni anaondoa hayo macho ya juu juu na tamaa. Ndio maana watu wengine wana kazi na wana hela, malaya. Ana gari, ana maisha unayoona unasema ni mazuri ya kuwa na gari. Kumbe maisha mazuri ni kuwa na Yesu. Huyo huyo na gari anasimamisha na akapiga debe. Ndio kanamchukua au pia anakaonga. Sasa maisha mpaka lini mwanadamu? Si dunia hii imelewalewa. Kumbe hela si hazioji. Yeye ana kazi. Yenyewe kapiga debe stage. Au kaendesha daladala na boda boda. Nimekumaindi. Hata nimekumaliza. Wanamalizana. Sasa nini unaweza kuishi kwa wapi? Ni kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwake ndio uko usalama wa roho yako. Ingia kwa Yesu jioni ya leo. Hakutoa kwenye dunia uliyo nayo. Toka kwenye dunia mbovu hiyo. Usizani unaona mtu anavaa suruali kwa huko, akipandisha na kata, amefundishwa na dunia. Amekaa humo. Kuna muziki suruali gani hizi azipandagi kiuno, sijui kiuno nini. Yaani sasa unaivuta nini wakati haiendi? Acha aonekane tu chupi, si ndio sura yako unayotaka. Iache. Na kapindi kamevaa humu kasikie, kakikaa hivi kako uchi, kanaanza kuivuta. Unaivuta ya nini? Si dunia iliyokaa wewe, jiuze. Hata nyanya shambani hazijiuzi, anauza mwenye nyanya, wewe unajiuza. Onyesha tu mapaja hayo, unaficha ya nini? Anaanza kuvuta. Unamwona akifika kwangu anapata shida. Unapata shida nini? Kaa chini kote. Sio uko kwenye biashara. Sio umetoka hivi. Anaanza kuhangaika. Unahangaika nini? Ingia kwa Yesu ndio na kuokoe. Haibadilisha akili mbovu ulio nayo hiyo. Kwake kuna akili timamu Bwana. Tunavaa nguo zinazompa Mungu utukufu. Hatujiuzi kama nyanya zilizooza. Watu wakibeba nyanya akiona zinalainika, anasema mia mia fungu. Bei zimeshuka. Hata 50 50 mafungu mawili 100 zitaniozea. Ndio ulivyo. Yaani mwanadamu anajiuza kama nyanya ambazo zitaenda kuoza kesho. Wafikia mpaka anavaa nguo ili weje. Na nayo kanisani unaenda kufanyeje? Hiyo dunia inayokuendesha huyo ndio Mungu. Ingia kwa Yesu jioni ya leo. Hili ni pendo la Baba, hiyo roho tu. Ukiingia kwake atakubadilisha. Utatoka kwenye akili mbovu. Kwake tunatoka huko. Wewe ukatembea uchuji hamna. Mwenyewe akiingia ndani anakuzuia wewe. Badilisha hiki hamna. Unaanza mwenyewe unalandwa sasa uende kwenye usawa. Unaanza kujitupa mwenyewe hivi mimi hamna. Siketi za watoto wa chekechea darasa la kwanza na pili, anavaa mtu aliyemaliza shule mpaka amezaa na mtoto. Amevaa hako hako. Amekachomeka kama kanusu mita. Wewe anaenda wapi na dunia hiyo? Kadi nini? Kuokoka sio siketi. Imetoka wapi? Si moyoni. Imeelekezwa na nani hayo? Imejichomeka yenyewe huko. Sio ndio umechomeka. Ingia kwa Yesu jioni ya leo, waweza kukuokoa ukawa salama. Bwana anasema tukuze mwenye haki. Mungu anamheshimu mwenye haki tu aliyeingia ndani ya neno lake. Inafunua utakatifu ndani ya mioyo, inafunua dhambi na iacha, unageuza na kuwa kiumbe kipya. Maana amesema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanaondoka. Yale ya duniani yaliyokuwa yanakuendesha huko kumekaa yanaondoka. Uwe binti unatulia, uwe kijana unatulia, sio unabadilisha badilisha mwanamke kama t-shirt. Hapo sema cha kutumaini sina. Wewe malaya wewe, huna cha kutumainia nini? Unaenda kuzimu, unaimba na mauongo. Ila damu yake Yesu. Yaani pepo zinasema wewe maliza hapa kupiga kelele, twende ukafanye kazi zetu. Anaondoka hapo, anaanza na message kutuma tena. Hivi nienda kanisani kufanyeje? Unasali na geti. Geuka jioni ya leo.
Bwana kusaidie. Hahitaji kusalilaga, anaitaka roho yako ifanye toba ya kweli jioni ya leo. Anataka nafsi yako mwenye nafsi, ingia kwake jioni ya leo ili upate kuokolewa na dunia hii mbovu iliyoharibika, imelewalewa kama mlevi, wala haina majibu juu ya mwanadamu. Mwenye majibu ya nafsi yako ni mwenye nafsi, sio dunia unayoiendea hiyo, sio hayo uliyoyashika yaliyo kinyume na Mungu. Mwenye majibu ni mwenye nafsi. Kubali moyoni kuingia kwake, acha maigizo. Na dini yangu naipenda. Nilikuwa nakashuhudia mke mmoja akasema, yaani mimi siwezi kubadilisha dini. Amevaa kanguo kakulalia mpaka nguo ya ndani inaonekana tu. Sema unachanganya nini vijana, umalaya ulionao? Mimi sistahimili, hata nikikukuta nakwambia toka na umalaya wako. Tembea nini uchi? Mimi siwezi kuhama dini. Kwa dini yake tu utembeaje uchi? Kwani nimekwambia uhame dini? Na neno Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wa mwanadamu anaondoa dhambi Bwana, anaondoa miungu na vifungo, anaondoa dunia sikuendeshe, aingie mwenye moyo kuendeshe, maana yeye ni Bwana umbaye mioyo. Akikaa ndani ya moyo wako atakuendesha kwenye njia ya uzima. Unayajua mema, unakataa mabaya mwenyewe, maana yumo ndani. Wewe unakataa ingia Yesu, umeingiza dunia, imekuelekeza mabaya, ndio unayoendea. Ikifika jioni hata hana shida yote, misungu anaweza kujitembeza tu. Nikutana na mmoja binti asema, mimi mama Ngonela kukataa siwezi. Kwa anaondoka nyumbani anaanza kujizungusha tu. Wakati mwingine anaanza tu na makalio kucheza. Hivi wewe uko ni mdoli? Shida mtu ambaye amekaa kwenye dunia, yaani ukimtuma kitu kuja nacho, tukana anaanza amekuta kijana wote. Najua nilikuwa nakuulizia, amesema hicho tumwa. Malaya ni mbwa. Yaani nilikuwa nakuulizia kiupa. Ameligonga. Si mara wako huo. Amesahau hata kama ni kiberiti, utasubiri mno kiberiti, moto hauwaki. Kumbe yeye ndio kuongea na hawa tena. Tena inatongoza lenyewe. Tuko kwenye hatari kweli. Sasa hivi mabinti wanatongoza vijana. Hata wamama wanatongoza mama mtu. Fulani uko vizuri. Unampamba mume wako huyu. Mara wako ulio nao. Naye hana Mungu sasa. Kake, sinapenda sifa sana na Mungu huna. Anaanza kumsogelea wewe. Siku hizi yani umeumbika. Yaani unakuwa soft tu, unarudi kwa mdogo tu. Yaani kwa kijana, kumbe ndio kufuatilia ni malaya tu. Kwani nikirudi kwa kijana wewe unanihusu nini? Uliokoka unamtoa macho nikiwa kijana wewe ni nani yangu? Sina mke wangu mzuri. Kwa hiyo unakata ile pepo kichwa. Nalimaliza. Sasa na yaya na Mungu wewe. Unaniona kwa kijana? Yaani kwa kweli hata sura tu ulivyo niko kwenye manani mafunuo ya kuzimu ninakusongeza. Baadaye utashangaa unalisogelea mwenyewe. Kwisha. Pepo na pepo zimekutana. Na neno Yesu aliye hai, aliyesema mwanadamu akiingia ndani yako utakuwa salama baba, utakuwa salama mama. Ingia ndani ya Yesu jioni ya leo, utakuwa salama binti. Toka kwenye dunia iliyolewalewa kama mlevi, wala haina majibu juu ya maisha yako, haina suluhisho. Imelewa leo tena imeelemewa, itaanguka wala haitainuka tena, maana misingi yake inatikisika. Dunia misingi yake inatikisika. Hiyo unayotembea nayo hiyo dunia sio hii hewa hiyo unayotembea nayo wewe inayokuendesha hiyo. Ndio maana nashauriwa hivi, naendea hiki, nadhani naenda kwenye usalama, na shangaa umeingia kwenye shida. Tunaona huyo mama aliyekuwa anakushuhudia anasema nyonge mtoto ili mume afanyeje, akae naye. Mwanamke akasema siwezi kuishi na jambazi kama damu yake amenyonga. Eti dada, naweza nikaishi naye? Yaani majibu yalikuwa yanahitaji roho wa Mungu. Wewe fikiria majibu unaweza utatoa mwenyewe. Yaani mwenyewe na akili huwezi ukatoa. Ukasema kakangu, taka kuokoka. Anayefanya haya ni shetani. Utajua Mungu tu. Sio kwamba unaposema huyu muuaji unadhani ni matakwa yake. Ni nguvu ndani. Hata wewe uchukue hatua ya kufanyeje? Kuokoka. Kama huna Mungu huna cha kusema hapo. Zaidi wewe utaanza kusema huyu siishi naye. Si ndio ungesema hivi? Kukaa kwa Yesu kuna raha. Roho wa Mungu mwenyewe anakupa cha kusema. Hausemi matakwa yako. Hauendeshi na nafsi wala na fahamu. Na neno Mwokozi wa Ulimwengu. Yeye ni Baba wa roho. Ukiingia kwake unakuwa salama. Usalama wa nafsi yako sio nyumba ulionayo, sio kazi ulionayo Bwana, sio gari ulionayo. Usalama wa nafsi ya mwanadamu ni ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwake uko uzima wa roho na mwili, uko usalama wa roho na mwili, sio wingi wa vitu. Utakuta mamalaya yana kazi, yana magari, yana ghorofa, malaya. Tena nimekuambia yale anachukuliwa hata nakipiga debe. Kiendesha boda boda, kingine hata kielewe kinalala wapi. Yeye ndiyo binti anahonga au mtu anahonga. Fikiria hayo maisha. Salama uko wapi? Hela zimemfanya wewe salama. Wewe saa hizi kama huna hela unaanza kwanza, ningekuwa na hela nipate mume mwenye gari, mwenye nyumba. Unaona za dunia inavyokuambia. Maujinga ya dunia hayo. Nipate nami nikipata atamfanya kazi. Toka na makaswende ulionayo ya malaya ulionayo. Kwa nini huwezi kwamba ningempata Yesu? Aingie moyoni kati ya hiyo tamaa ulionayo, hiyo ni dhambi, hayo mauzinzi. Toka na mauzinzi ulionayo, njoo kwa Bwana leo. Kwa nini wazi hayo ya dunia tu? Ningempata wa hivi. Ndio wanakaa kushauriana wakikutana na malaya na malaya. Ukipata mwanaume ana hela, unatulia kabisa. Utakuwa unakula unachotaka. Ni kwa kweli. Patu uone sasa. Nimewahi kwenda mji mmoja. Walikuwa na hela kama wanazosema hivi. Mke na mume kila mmoja na gari yako, ukiingia mle ndani kwenye friji unakuwa unachotaka. Naingia mle unawaka moto. Mwanaume anasema siwezi kuishi na mwanamke mjinga hivi. Na mwanamke anasema hii malaya hili. Uone sasa hela zao nini? Na mneno Yesu aliye hai, hata kama ungekaa kwenye kigoda, hata kama ndani hamna kigoda, akiingia mwanaume angoze nafsi yako, huko kuna uzima wa milele Bwana, kuna amani inayopita akili za wanadamu. Tukikaa ndani yake tunakuwa salama ndani ya Yesu aliye hai, sio kwenye wingi wa vitu. Hiyo ni dunia inakudanganya. Ndio maana Mungu anataka waokolewe wote, wasomi na wasiosoma, tajiri na masikini. Kwenye vitu hamna wokovu, na hamuokoi mtu kwa sababu ya farasi wala wingi wa vitu alivyo navyo. Ni mtu kutaka kuingia ndani yake aokolewe. Vitu haviwezi kumshawishi mtu Mungu akuokoe. Hamna. Na ndio maana kuwa na vitu, yule ambaye hana vitu ana vitu, na mimi ni hela kwangu, sijui na mimi niwe na gari. Si unajua nao unawaza hivi matamaa yake, unajua hapo sasa ndio na matamaa hayo. Unaanza kuwaza. Sasa matamaa kwa sababu ni kama kamimba. Unajua kamimba mtu akibeba mwezi mmoja akaonekani. Unaweza kusema ni gauni tu, labda amekula ugali leo. Kumbe kana mwezi mmoja kanaanza mle kamimba kanaongezeka sasa tamaa. Ndio dunia inavyofanya. Miezi miwili kanaongezeka. Unajua kanataka tokee, kazae. Itokee kile ulichokuwa unatamani. Kwa kupata hivyo sasa ndio dunia inaanza kukuelekeza mambo mbalimbali. Mpaka watu wanaenda na kuiba, kubomoa na kuvunja kila namna ili afanikishe anachotaka. Hiyo ndio dunia. Na wengi wamekaa humo. Kama alikuwa anataka aende kwenye mafanikio kwa sababu ya uovu, ndiye anaenda anakufa kabisa. Hata katika mwili anaweza kauawa. Hata unavyojizungusha zungusha kama nyanya una uzima sasa. Si ndio unadumbukia kwenye makaswende na ukimwi. Hivyo huna kinga yote sasa. Malaria kila kupiga tu unaangukia kule. Sio umejimaliza mwenyewe kwa ajili ya dunia ulionayo. Na mnena mwanaume mmoja aliye hai, yeye ni Mwokozi wa ulimwengu Bwana. Ukiingia ndani yake unakuwa salama. Haijalishi na elimu au huna elimu, wote anatuweka level moja. Hatembei na sura za dunia ilivyo. Dunia inatenga. Hata kama kwenu au ukoo wenu watu wenye hela ndio wa kusema na ndio anaonekana wa maana, kwa Yesu sio hivi. Ni nafsi ya mwanadamu ingie kwake, iokolewe kutoka kwenye tamaa, iokolewe kutoka kwenye dunia ilikokuwa imekaa. Maana dunia imeelemewa na dhambi. Ile nafsi irejee kwa mwenye nafsi, aanze kutembea na neno la Mungu, aanze kuishi na neno la Mungu, aanze kuendeshwa na Mungu, aanze kutembea kwenye njia ya haki, kwenye njia ya uzima wa milele. Haleluya. Nimesema haijalishi maisha ulio nayo. Na ndio maana shetani anaburuza watu, angalie maisha ulio nayo. Utaona macho yako juu juu jioni kila siku kabisa za nyumbani akakaa. Hivi wewe binti unazuruaga nini? Kijana unazurua nini? Heri kijana azurure lakini sio binti. Kijana azurue nini?
Mtu aliyeingia kwa Kristo azururaki, maana shetani ndiye anazunguka zunguka huko, unaenda kumtafuta, anazunguka huko huko apate mtu ameze, lakini kanaanza, ngoja nikaangalie vocha ya 500. Hata vocha akaendi kuangalia hata 500 hakana, anajitembeza tembeza mpaka lini haya maisha? Anatafuta kasiketi kale kafupi kabisa, haiko nomna ndani 500, kamanisha kila kitu ndiye anavaa hapa na ngoja sasa hivi unaenda wapi umalaya ulionao? Na dunia inamwambia mko vizuri siku hizi, uko vizuri. Lakini anajipumba na kujipumba kama nyumba. Ni nyumba wanazitengeneza hivyo hivyo, na wewe unajitengeneza hivyo hivyo. Hiyo semeshi. Na dunia inamwambia yani hapo uko vizuri. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Maisha yasiyofaa, maisha ya kujikinai. Wanasikimu nyumba na wanadamu wanajisikimu. Mpaka lini? Na hajisikimu hivi ana sababu. Mpaka lini hayo maisha? Ingia kwa Yesu leo okolewe. Ingia kwa Bwana utoke kwenye vifungo vya dhambi. Ingia kwa Yesu utoke kwenye uchawi ulio nao. Toka kwenye nguvu za giza. Mpaka lini hayo maisha? Watu wamekaa kwenye maigizo tu. Hataki Mungu ndani. Mpaka lini? Na sio kwamba hasali. Mungu wa mbinguni akusaidie jioni ya leo. Chukua hatua. Dunia imelewalewa ndugu yangu. Imewayawaya kama machela. Imeelemewa na mzigo wa dhambi. Usikubali kuendeshwa na dunia. Usikubali kukaa kwenye dunia. Haina majibu ya maisha yako. Baadaye utaenda jamvi la wageni, hilo tulishalipitia. Ninaanza kukusomea tena dunia hiyo uliyoiendea. Kana kwamba unapata msaada. Atanipa na hela ya lotion ya matumizi. Nenda kama ni Mungu huyo kwako. Subiri utaona msaada utakaopata. Baada ya sasa mna kitu ilishapitiwa hii. Chambi. Na hii inaweza hamna. Taka taka hilo. Ile ishaliwa. Ukioa lile yani ile ile dunia inaanza tena kukugeukia. Inachukua upange na kukata tena. Mpaka lini hayo maisha? Bwana akupe neema leo. Geuka, ingia kwake. Yeye ni Mungu wote wenye mwili. Amejaa neema na rehema wanaotubu na kugeuka. Tubu mwanadamu jioni ya leo. Geuka, acha uovu ulio nao. Acha dhambi. Acha maisha yasiyofaa. Acha kuipalilia jehanamu ya kwako mwenyewe. Hautakuwa salama. Ndugu yangu, unavyoipalilia jehanamu ndivyo unavyokaa kwenye moto kukuunguza mwenyewe. Tumekaa kwenye dhambi. Mkemea na moto wako ukakuunguze milele. Mungu akupe neema leo. Fanya maamuzi moyoni. Naamini Bwana amesema nawe kwa muda mchache. Simama kwa miguu.